Tunafahamu tayari fainali anakwenda kucheza Young Africans dhidi ya Simba Sports ambao wameibuka na ushindi wa penalti 4-2 dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Na sasa ni mchezo wa fainali dabi ya Kariakoo hapa Mkwakwani mkoani Tanga. Karibu tuzungumze na Mama Bocco. Yeye alisema kwamba anamtamani Ally Kamwe na kiama kitamshukia. Je, kiama anakwenda kukishusha kwa Young Africans na Ally Kamwe? Hii ni Ayoma Media, inaitwa Zaina Mohamed. Maboko, mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Wema.
Mzima wewe?
Nashukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Niko fresh.
Umefurahishwa na ushindi?
Sana tu. Sana tu.
Lakini kama mlishikilia bomba mpaka dakika 90.
Sio mbaya, lakini si tumetoka na ushindi wetu.
Kwa ushindi wa namna gani?
Wa penalty.
Japo ilikuwa ngumu.
Najua kwamba mchezo tangu ulivyoanza kwa kweli, kusema ukweli Singida wamejitahidi kwa kweli. Kwa kusema kweli Singida wamejitahidi, lakini hata hivyo tunashukuru kwa kuwatoa pia kwa penalty. Tunajua tunaingia katika ligi ya sisi na wale watu wetu.
Ilikuwa kama walikuwa wanataka kutia kitumbua mchanga.
Wapi?
Singida.
Ndio maana nikakwambiaje, wamejitahidi, ila na mimi nasemaje, tunashukuru kwa penalty hawajatuweza. Kwa hiyo tunashukuru na sisi katika kuingia hiyo fainali, ili kesho kutwa tuonane na huyu shoga yetu, tujue nini tunafanya naye.
Shoga yenu nani?
Si Yanga?
Shoga yenu. Tena. Mechi ya mwisho na Young Africans mlimfunga goli 2. Kibu Denis akapiga goli la pili lile la mbali. Leo tunazungumza hapa, mechi ni tarehe 13 hapa hapa Mkwakwani. Vipi? Mnamfunga tena Young Africans?
Mimi kwa matokeo yangu ninavyoona kwa mpira aliocheza juzi, kwetu sisi hatuwezi. Lazima tumpige. Kwa mpira aliocheza juzi kwetu sisi hatotuweza kweli, kusema ukweli. Sababu ule mpira nimeuangalia, nimeuona, nikautizama, nikausaminisha. Kwa Jumapili nikausaminisha.
Kaufanyaje?
Kwa kweli kwa Jumapili sidhani ninavyosema, lakini hawatotuweza.
Ulivyousaminisha ulipata mpira wa aina gani?
Nimepata mpira kwamba bado sio Yanga ile, hawajiwezi.
Yanga sio ile kipindi kile.
Sio ile, hawajiwezi kabisa.
Hawajiwezi tena.
Kwa mimi nilivyoona sio Yanga ile, hawajiwezi. Kwa mpira wa juzi nilivyowaona, hawajiwezi kabisa.
Wao wamemtoa Azam kwa ushindi wa goli 2. Nyie mmemtoa Singida kwa penati. Kwa nini unasema hawajiwezi?
Kwa mimi nimesema kwamba kwa mpira wao waliocheza sawa, wamemtoa Azam, lakini kwa mpira ule walioucheza wao kama wao wanaojifanyaga kwamba wanayaweza. Kwa mpira wa juzi mimi nilivyoangalia kwa kweli, kwa kwetu sisi hawatojiweza.
Goli ngapi?
Sisi tutawapiga tatu tu.
Mtapiga Young Africans 3. Wao wanataka kulipa kisasi mbona?
Ndio maana nikakwambia sisi tutawapiga tatu na uhakika.
Na kombe mnachukua au mnawaachia?
Yaani sisi sasa hivi tumepamba moto ni vitu vote. Kama wao walivyobeba mwanzo vote, na sisi sasa hivi tunachukua vote.
Sasa hivi mnarudisha kwenu sasa. Hamwachi.
Hatuachie hata kidogo kwa mpira ule waliokuwa nao, hatutowaachia.
Mpira wenu lakini uliuona?
Nimeuona, nimeuangalia, ndio maana nikakwambiaje. Na hapa kidogo hongera Singida wamejitahidi. Ila ndio maana nikakwambiaje kwa mpira ule aliocheza Yanga juzi na Azam sio kweli.
Sio kweli. Mpira aliocheza Yanga
Na Azam sio kweli.
kuna ujanja ujanja.
Sio kweli, yani hawajiwezi.
Wote.
Yanga wenyewe hawajiwezi, hata Azam wenyewe pia hawana lolote.
Inaenda kuwa dabi ya aina gani kama shabiki wa Simba ambaye mnatamani kupata matokeo kwenye mchezo huo?
Dabi inakuwa ya kuua mtu hiyo. Ya kufa, kufa na kupona hiyo inaitwa. Afe mtu afe Masai.
Ushindi lazima upatikane.
Ndio maana nimekwambia umepatikana. Yaani mimi sisemi mengi tu. Na ngoja hiyo kesho kutwa. Yaani nataka story moja sitaki kuonja. Nataka natamani saa ngapi tu nishazama ndani.
Mapema.
Sana.
Ushaingia ndani. Maboko wewe. Hutaki story nyingi.
Sitaki story nyingi wala nini. Ila mwisho mwisho namsalimia mwanangu Ally Kamwe.
Kabla ya kumsalimia mwanao Ally Kamwe, ukitazama mechi matuta itaenda au dakika 90 tu zinatosha kumminya mtu?
Matuta na nani?
Na Young Africans.
Sisi tu Tupelekwe matuta sisi? Sio kweli. Si dakika 90 yenyewe haijafika tushamlambisha.
La kutosha. Wao wenyewe wanasema wanawafunga. Sasa hapa nani anamfunga mwenzie?
Hawatuwezi, ndio maana niamini mimi naongea mimi Mama Bocco, hawatuwezi.
Hawezi. Mwanao kama ulimpata, maana ulisema ulikuwa unampigia simu apokee.
Sijampata mpaka saa hizi. Sijampata mpaka saa hizi. Na hii si ni furaha ya juzi aliyokuwa nayo, kwa hiyo hata simu alikuwa angalii.
Ashike simu.
Kwa furaha ya juzi najua tu alikuwa simu hana muda wa kushika, kwa sababu siku tulivyokuwa kwenye dogomenti, kuna kauli yake moja dogomenti.
Ulivyokuwa kwenye nini?
Kuna kauli yake moja mwenyewe aliongea Ally Kamwe akasema, da, huu mpira tunaenda kucheza na Azam ni mgumu sana. Ila mimi nimemsifu tu, alijiwekea wasiwasi lakini kapita. Kwa hiyo ninamwambia Ally Kamwe hongera.
Safari hii vipi? Unamwambiaje? Mnaenda kukutana naye. Jana ulisema hivi atakutana na Kiama.
Si ndio kwetu? Atakutana nacho kwetu. Kesho kutwa. Salamu hizi nampelekea, kesho kutwa atakipata kwetu.
Atakipata.
Cha moto.
Unatabiri nani atakwenda kufunga goli kwenye dabi kati ya wale waliosajiliwa wapya wale?
Sisi
Wapya sio hao hapo walikuwa.
namuona wa kwanza Onana, wa pili Ngoma, watatu nani huyu?
Yupi?
Huyu mwingine mgeni nani huyu?
Yukoje? Beki au?
Nani huyu jina? Hebu nitajie kwanza.
Kuna Akramo, kuna Onana, Fabrice Ngoma, kuna Chamelon.
Shamaloni.
Chamelon.
Na yeye pia nampa pendekezo, yeye ndo atamaliza la tatu.
Atamaliza la tatu.
Yeah.
Neno lolote kwa wachezaji wako?
Neno lolote kwa wachezaji wangu, naomba jamani mjitahidi mcheze vizuri tupate ushindi. Ile kulialia jamani si hatutaki. Naombeni wachezaji wote wa kwetu na wale wageni mjitahidi jamani, mtufute machozi, maana tumeshalia sana mpaka macho yamevimba, tumetoa mpaka michozi ya damu. Kwa hiyo ninachowaomba jamani, mtutoe aibu kwa hao tutakuja kucheza nao waliochukua vikombe vyote. Kwa hiyo mjitahidi wanangu, mjitahidi sana ili na sisi mtupe furaha katika mioyo yetu. Nawaombea heri wachezaji wangu wote, maisha mema, baraka nzuri, kila kitu, na mjitahidi kesho kutwa mtutoe katika majozi.
Kwani kwenye mchezo dhidi ya Singida ulilia kabla ya kupata goli?
Sijalia.
Hujalia. Nikushukuru sana Maboko.
Haya, asante.